Ilipangwa tarehe ya mechi iwe tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2025. Zikatokea sintofahamu, mechi ikaghairishwa na sasa hivi imepangwa 15 tarehe mwezi wa 6 mwaka huu 2025, huku siku ya jana ikitoka taarifa kwa umma ambayo imehabarisha kuwa wao msimamo wao huko pale pale hawachezi. Bodi ya ligi hii leo imenisogeza jirani zaidi na Dula Heavyweight kuyaangazia ambayo hivi sasa yamekuwa na joto kubwa sana kwenye anga la kimichezo hususan kwa ligi kuu soka Tanzania bara. Hali yako iko vipi?
Kwema ndugu yangu, mambo anasemaje?
Alhamdulillah, yuko vizuri kaka.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumezungumza mengi Heavyweight, tumeongea mengi, tumeyachambua mengi. Lakini tarehe rasmi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu 15 mwezi wa 6, huku msimamo wa Young Africans ukiwa pale pale. Unakiona nini? Kanuni zikienda kufanya maamuzi zaidi au watakubali kupeleka timu?
Of course tarehe si imepangwa.
Naam, 15.
Tarehe 15 Juni.
Naam.
Manake mwezi ujao. Nakumbuka tulikuwa tunahojiana hapa nikakwambia kwa sababu kesi wameshairudisha kwenye mamlaka za ndani. Nilikwambia hapa nikakwambia hivi tarehe hazitokuwa zamba kwa sababu ligi yenyewe yani kwamba tarehe hazitakuwa za mbali, na ndio hivyo kwa sababu mwezi ujao huko mbioni tu hapo.
Zambali. Inaelekea ukingoni.
Sasa hivi yani kwa sasa hivi unaweza kuona kama mbali, lakini baada ya Simba tu kucheza fainali yake ya kombe la shirikisho barani Afrika na RS Berkane, tarehe zinakuwa zimeshafika.
Shirikisho barani kabisa.
Kwa hiyo sasa hapo ni kwamba mimi siko kwenye nafasi ya kuwazungumzia Yanga wataenda kucheza au hawachezi, lakini kwa sababu tarehe ishapangwa, manake ni tarehe ambayo iko kwenye fixture za ratiba ya mechi za ligi, na watabidi tu wacheze kama ambavyo timu zingine zitacheza na Yanga pia, si ndio? Ya, kwa hiyo mimi kwa upande wangu naamini hiyo tarehe 15 hakuna option nyingine. Bodi washatoa tarehe. Sasa hapo
Taarifa yao ilionyesha kutokuwa na imani na bodi ya ligi na ndio wao waliopanga tarehe. Hauoni kwamba watahisi kuwa kuna mazingira ambayo pia yana upendeleo kwa Simba Sports?
mimi nishazungumza hilo swala. Wao kutokuwa na imani na ligi. Unajua watu wengine wamesema kwamba hawana imani na ligi basi wasingecheza ligi yenyewe. Of course wako correct. Lakini hawana imani na ligi kwenye nini? Watoe ushahidi kwenye vitu ambavyo wanashtumu na watoe reference ya vifungu vya kanuni kulingana na uvunjishwaji au jambo lolote ambalo linaashiria kuna kitu hakipo sawa kwa upande wa mamlaka. Na ndio kitu ambacho kinawafanya hawa kesi zao zifeli. Unajua ni kwa sababu gani? Nishasema jana, nikasema kwa mfano ukienda kushtaki, sawa, ukienda kushtaki kwenye kesi, mfano uko CAS, unavotoa malalamiko yako unatakiwa uonyeshe reference ya kifungu chochote cha kanuni kuonyesha kwamba kuna kitu kilikiukwa. Jambo ambalo huwa hawafanyi hao. Yaani wao wanapeleka tu malalamiko kwamba sisi je tumekosa hela, sijui tumefanya hivi, wametupelekea usumbufu, sijui na nini na nini. Hawanaga vile reference vifungu vya kanuni ambavyo vinakuwa vina refer aidha uvunjishwaji wa kanuni na nini kutokana na kifungu hichi kanuni hii. Wao ni kulalamika tu, yani hawana ile reference. Pia huwa wanalalamika hawatoi ushahidi wa kile wanachokilalamikia. Sio, umeelewa? Kwa sababu unaposema timu baadhi zinapendelewa, unatakiwa useme timu gani imependelewa, imependelewa kwenye mchezo gani, unatakiwa uandike pale. Unahisi kuna timu zinapendelewa zaidi, unatakiwa uonyeshe timu gani, uitaje kabisa na kwa nini unasema zinapendelewa, kwa sababu kuna 1 2 3 hawafanyi. Wanasema kuna dhulma, dhulma imefanyika wapi, waseme pale. Na wakishasema wasishie kusema tu, wakishasema waje pia watu waeleze kwamba hizo favor je wao hawajawahi kuzipata?
Miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuzungumza na kuliona swala hili lilifanyiwa maamuzi kikanuni alikuwa ni Jemedari Saidi, na jana pia amesikika akizungumza. Lakini walio wengi kwa upande wa Young Africans wanaona ni miongoni mwa watu ambao wanashinikiza sana kuonekana TFF na bodi yake wako salama kwenye hili swala. Hisia zao wao kutafsiri hivyo ni kwamba Jemedari anaonekana yupo kwenye upande wa kuitetea TFF pamoja na bodi ya ligi na kuwakandamiza Young Africans.
Hapana, kwa sababu aliposimama Jemedari ndo iliposimama CAS. Kwani CAS baada ya Yanga kuongea kwamba wao wanahisi mamlaka zinawakosea, Wanachokifanya wao ni kwenda moja kwa moja CAS. Lakini CAS mwisho wa siku akaamua nini?
Kuanzia shauri la chini
Sasa maana yake ni kwamba wameona sababu zao walizotoa hazina msingi.
msingi.
Kwa hiyo ina maana kwa sababu jemedari alishazungumza toka awali, manake yu alikuwa correct. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ukiniuliza hivyo nitakwambia hivyo kwamba alikuwa correct, na kwa sababu pia CAS wamekuja wameonyesha kwamba waliokuwa wakisimama na kuwataka bodi ipange tarehe nyingine ya mchezo wote walikuwa correct.
Unadhani
Na walosema pia kwamba samahani kidogo, na walosema pia kwamba mechi ilikuwa sahihi kuahirishwa pia walikuwa correct, kwa sababu CAS wange review kama kweli kuna kosa au kuna shida yoyote ya kikanuni imetokea pale, kwa sababu reference za kanuni wao ndo zinawafanya waamue kesi inakwenda vipi.
sawa, hamna shida. Sahihi. Inakwenda vipi? Nauliza swali. Unadhani nini ambacho kinafanya Young Africans waone hawatendewi haki mpaka hivi sasa? Bado wao wanaona hakuna haki iliyotendeka kwa upande wao.
Swala ni moja tu. Haya mambo, kelele zote zilianzia kwenye siku ambayo mchezo ulihairishwa, kwamba walichukizwa na kwa nini
Maamuzi ya haraka
bodi ya ligi ilisimama na Simba. Sio maamuzi ya, walichukizwa kwa nini bodi ya ligi ilisimama na Simba, kwamba
na kumbe bodi haikufanya maamuzi kwa kutafsiri kukosewa kwa kanuni.
nisikilize, namalizia. Iko hivi, mechi ilikuwa inahusisha Simba na Yanga.
Young Africans.
Siku moja kabla ya mchezo ilitokea tukio la wachezaji wa Simba kuzuiliwa kwenda kufanya mazoezi ya mwisho kikanuni katika muda wa mchezo husika katika uwanja wa mechi.
Mazoezi. Na mechi
Baada ya lile tukio, Simba wakatoa statement kwamba kwa vitendo vile vilivyofanywa na zile bugdha wao hawato.
hawatocheza
Kwa hiyo hapo tayari kuna pande mbili, kuna Simba na Yanga.
mbili. Okay.
Yanga ni mtenda, Simba ni mtendwa. Baada ya kile kutokea, manake tunaendelea kuendelea kwenye ile ile sakata kwamba kuna Simba ambaye ndo alionyesha kugomea mchezo usichezwe kwa sababu ya zile kero, alafu kuna Yanga ambao wao walisema wataenda uwanjani. Si unanielewa? Kipindi mzozano unaendelea, bodi ya ligi wakaingilia kati wakasema mchezo umefanyaje?
Umeahirishwa.
Umeahirishwa kwa ajili ya kupisha uchunguzi na vitu kama hivyo. Na maana yake bodi ya ligi ikalivaa lile swala. Kwa hiyo kwa mantikio ikaonekana kama wamesimama na Simba katika hizo pande mbili kati ya Simba na Yanga, ndo kusudio langu.
Simba Sports.
Lakini walikuwa sahihi kwa sababu Simba alifanywa vurugu na alizuiliwa kutimiza matakwa ya kikanuni, si unanielewa? Na wakaonyesha kanuni ambayo inaonyesha kwamba Simba alipaswa kwenda kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo katika muda wa mchezo ipo, si unanielewa? Kwa hiyo hawakupewa ile nafasi yao au ile nini tuseme haki yao ya kikanuni hawakupewa. Kwa hivyo walikuwa sahihi. Sasa huko kote tushazungumzia, tunafanya kurudia, ila tunaelekea kwenye tarehe 15 Juni. Watacheza hawa. Of course watacheza. Watake wasitake watacheza, na kama hawatotaka kucheza impact yake inajulikana. Mimi sitaki kuona TFF pamoja na bodi ya ligi wanapindisha pindisha kwenye hili. Ni either Yanga aje acheze tarehe 15 Juni, mechi ichezwe kati ya Yanga na Simba, au tuone Yanga anagomea mchezo ashushwe daraja pamoja na zile kashikashi zote za kikanuni zimkumbe. Umeelewa? Kulipa faini, umeelewa? Kiongozi wake kuwajibishwa, umeelewa? Kushushwa madaraja mawili, si unaelewa? Vitu vyote viwe implemented ili kuonyesha kwamba mamlaka zina nguvu kuliko klabu.
Inazungumzwa na mimi nimefuatilia, nadhani kwa walio wengi ambao wanazungumzia hili sakata kwa hivi sasa. Young Africans wanaona kama Simba anapendelewa, lakini inavyozungumzwa ni kwamba Yanga wao ndio wamependelewa zaidi na shirikisho kuliko ni timu nyingine. Na wanufaika wa maamuzi ya TFF ni Simba na Young Africans. Ni kwamba Yanga imesahau yale mema ambayo shirikisho ilikuwa ikiyatenda kwa muda wote ambao wamefanya kazi kwa pamoja, lakini hapa imani imeondoka kwa upande wao.
Unajua Yanga wameshawahi kufanywa favor nyingi kusema ukweli. Nyingi toka kipindi hawana pesa, kipindi kile kabla ya GSM, Kuna msimu ule alipangiwa mechi nyingi sana za nyumbani, nafikiri unakumbuka msimu 19-20, kwa sababu ya na wakabadilisha kanuni kwamba timu mwenyeji inakula mapato yote ili mradi tu Yanga waweze kudunduliza waanze kupata pesa ya kuwapeleka mikoani. Nafikiri inajulikana, inakumbukwa hiyo. Umenielewa? Lakini hata upangaji wa ratiba, kuna kipindi Simba alikuwa anakutana na ratiba ngumu sana, tofauti na ratiba ya Yanga, kwa sababu kuna kipindi Yanga alikuwa hashiriki michuano ya kimataifa, lakini anapata muda wa siku 8 mpaka 7 kabla ya mchezo mwingine. Simba alikuwa hapati hiyo nafasi, akawa anacheza michezo back to back. Lakini baadaye Yanga kuna kipindi washe kulalamika, wamekuwa ni watu wa kulalamika lalamika. Kipindi Simba anapewa viporo vingi kwa sababu ya michuano ya kimataifa, walisema hawataki viporo, si unanielewa? Baadaye walivyoanza na wao kuperform vizuri kwenye michuano ya kimataifa, wakawa wanalalamika kwamba viporo na maanisha ratiba inawabana kwa sababu ya kucheza mechi nyingi za kimataifa pamoja na ligi pamoja na FA na vitu kama hivi. Wakati wao mwanzo Simba wana perform vizuri kwenye michuano ya kimataifa, walikuwa wanalalamika kwamba Simba wanapewa viporo. Sasa wao wamesahau kwamba mwanzo wao ndo walikuwa wanalalamikia viporo, baadaye wao wana perform vizuri kimataifa, wao pia wanalalamika ratiba inawabana kwa sababu wana mechi nyingi za kimataifa na ndani. Si unanielewa point yangu? Na TFF wamekuwa wakijaribu sana kuendana na malalamiko ya hivi vilabu vikubwa. Sasa nashangazwa na hao wanaosema kwamba sijui TFF, ukiwaambia wathibitishe hawana. Yaani ukianza kutaja idadi ya mechi ambazo msimu huu tu Yanga kabebwa zinaweza zikafika mpaka 10. Si unanielewa? Mechi ambazo wamenufaika either kwa goli la offside, timu pinzani kukataliwa goli lao halali, zile moves za kwenda kuzalisha goli kwa upande wao either ikakatishwa kwa offside fake na vitu kama hivyo, goli la mkono, sijui. Yaani kuna maamuzi penalty ambazo walipata baadhi si hazikuwa halali. Si unanielewa? Hivyo vyote
Pole sana.
ukianza kutaja kati ya ambaye ananufaika mmoja, mnufaikaji mmoja mmoja, Yanga utakuta naye ni mnufaika mzuri tu wa either makosa ya waamuzi pamoja na vitu vingine. Lakini hata hii swala la bodi ya ligi kuruhusu mdhamini wao mkuu kudhamini tena timu zingine ambazo zinashindana na Yanga kwenye msimu mmoja, hiyo ni favor kubwa. Unataka upewe favor gani nyingine? Na ndio maana Simba wakataka kujibu majibu. Nasikia kuna tetesi kwamba Mohamed Dewji kupitia moja ya bidhaa zake pia ana mpango wa kudhamini vilabu 10.
Vilabu 10.
Umeelewa? Ni kama tu kutikisa kibiriti kwamba kuonyesha kwamba bodi ya ligi hapa kuna kitu wamekosea. Sio, unanielewa? Sasa hizo favor zote wao wataka wafanywe nini? Yaani wao labda waseme wataka wafanywe nini ili waone kwamba wanapewa favor. Sasa yani kwamba bado wanalalamika, wanasema eti kuna timu zinaonewa, sio ni sababu ya msingi.
Kama kwenye hivi bado haviwatoshi. Sasa
Na hata kwenye, unajua kwenye malalamiko yao mengi huwezi ukakuta swala la upangaji matokeo wakaliweka, japokuwa ndo swala ambalo ni nyeti zaidi kwenye mpira na ndo kesi ambayo huwa inachukuliwa katika userious mzito. Hawezi kuiandika. Nafikiri unaelewa ni kwa nini. Watalalamika vitu vyote, lakini upangaji wa matokeo hawezi kuona, huwezi ukakuta wanaweka pale.
kwa sababu hauonekani kwa upande wao kama wanapanga matokeo.
Nafikiri hoja elewa, sio kwa upande wao.
Okay.
Yaani si wanalalamika timu zingine zinabebwa, zinapendelewa, sijui bodi na dhuluma, sijui.
Zinapendelewa. Okay. Okay.
Wangeandika pia ligi, hawana imani na bodi ya ligi kwa sababu ligi kuna viashiria vya upangaji.
Wanapanga matokeo. Viashiria vya kupanga. Okay.
Kwa nini wasiandike hilo neno hapo? Yani kwamba
Kwa sababu hawajaona hizo dalili za viashiria vya upangaji wa matokeo.
sio hawajaona. Yani sio kwamba hawajaona, yani
Kwamba vinafumbiwa macho.
wao wenyewe wanajua Yanga kwa nini hiyo sababu waiweke, wakati hiyo ndo nzito. Yaani wewe nenda hata FIFA, nenda CAS, nenda ukienda na strong reason kwamba tunaona kwamba hii mamlaka hatuna imani nayo kwa sababu ligi yetu imegubikwa na vitendo vingi vya upangaji matokeo.
Viashiria 1 2 3.
Si unanielewa?
Oh, nimekupata.
Yani kwamba nenda na hoja kama hizo CAS au FIFA. Nenda na hoja nzito kama hizo afu uone nini kitatokea. Lakini sasa kama hawana kweli imani na mamlaka ya bodi ya ligi na vitu kama hivyo, waongee vitu kama hivi ili kweli bodi ipanguliwe, kisha tuone watakuwa salama wao. Kwa nini wachague vitu vingine vingine, sijui huku sijui nini sijui, yani kwenye mzizi wenyewe wanaukimbia. Huku tunapita huku, semea hapa kwenye upangaji wa kwenye upangaji wa matokeo hapa hatuna imani na mamlaka kwa sababu tunaona ligi yetu kuna viashiria vya upangaji matokeo, weka pale kwenye alafu sasa itakuja muda wa reference.
Wanyooshe njia. Kwa wanasimba wenyewe kwao ni shwari, muda wowote saa yoyote, ukiwasikiliza walio wengi wanakuambia wapo tayari kwa ajili ya dabi. Dabi imepangwa katika muda mzuri ambao wao tayari watakuwa washamalizana na kibarua cha kombe la shirikisho barani Afrika. Ni wasaa mzuri sasa wa pengine hii tofauti ya alama kwenda kumalizika kwenye dabi husika.
Yeah, of course. Naona kabisa Simba mechi ngumu ambayo naona imebakiwa nayo ni dhidi ya Black Stars, Singida Black. Na nafikiri inajulikana ni kwa nini nasema ni mechi ngumu. Nafikiri inajulikana. Sio kwamba tu kwa sababu Singida wana kikosi kizuri, wachezaji wengi wa kimataifa wazuri wana perform, lakini kuna influence pia. Kuna pressure ya nje ambayo inakutana especially kwa Simba inapocheza na Singida.
Onekana.
Yaani ni kama Simba inacheza na timu zaidi ya moja.
Okay.
Sio, unanielewa? Hiyo kitu ipo. Sasa hiyo ndo mechi ambayo Simba wanakutana nayo ngumu. Lakini ukiniuliza mimi Ken Gold, sijui Pamba, KMC, hizi timu zote zipo ndani ya uwezo wa Simba.
Hawakupi mashaka. Na kwa ratiba ilivyo.
Naona kabisa Simba mechi zote za da. Mechi zote nafikiri da, zote da.
Zilizobaki zote
Sasa ndugu yangu
tofauti tu ya KMC walivyohamisha mechi yao, maana KMC walikuwa ni wenyeji wanaenda Hassan Mwinyi Tabora.
Okay, KMC wamehamisha wanaenda Ali Hassan Mwinyi.
Wanaenda Tabora.
Manake sio mbaya, lakini KMC
Maana tarehe 11 wataenda Tabora
sioni kama inaweza kwamba Simba watake pointi 3 wapate kataka goli kamoja dhidi ya KMC. Lakini ngumu zaidi hapo naona ni Singida.
Singida.
Singida of course, Singida ni timu ambayo itakuja kuleta upinzani, especially na hivi Simba wana ratiba ngumu. Wana mchezo mkubwa wanaofikiria wa kombe la shirikisho, lakini nafikiri baada ya Simba kumalizana na shirikisho ndo watakuja kucheza na Singida.
Yanga.
Kwa hiyo Singida itakuwa hivyo eh? Kwa hiyo Singida watakuwa wanapangiwa full mkoko, yani hakuna ile kwamba tutapumzisha huyu kwa sababu ya shirikisho. Kwa hiyo sio mbaya, lakini naona mechi ngumu ambayo Simba kakutana nao ni, kwa hiyo automatically mimi naamini dabi ndio itaamua nani bingwa. Kwa hiyo hiyo tarehe ya dabi itakuwa safi sana kwa sababu kombe linaenda pale pale. Kama finali ya FA au yani kombe linapelekwa kwamba anayezibuliwa kombe lile yani unazibuliwa afu kombe unaona
Atakaye pita pale basi kombe la I see itakuwa mechi ya aina yake sana. Unaona pale
kwa hiyo huyu ndugu yetu aende kucheza, hawa ndugu wawili hawa wakacheze afu kombe linawekwa pale, sawa eh?
aende. Sema mahesabu yao si mabaya, japo ndio hivyo ushauri wao
Yani kibarua cha Simba ni kushinda hizi mechi zingine
ili maamuzi yasalie kule
ili maamuzi ya mwisho yabaki kwenye Simba na yani hata nafikiri itakuwa inaleta hata mvuto zaidi.
na Yanga. Mvuto
Unajua hii mechi unajua hii mechi kuahirishwa haijaahirishwa bahati mbaya. Yaani nafikiri pia mipango ya Mwenyezi Mungu imetokea mechi isichezwe tarehe ile ili tuje kushuhudia dabi bora zaidi ambayo mtu akipigwa
anachukua kombe.
lakini sasa hiyo itakuwa
Historia hiyo
kwa Simba itakuwa ngumu zaidi kwa sababu Yanga akipata tasare kombe linakuwa la Yanga.
kwake.
Lakini ikitokea ameshinda Simba anaondoka na kombe, ikitokea Yanga ameshinda au amedraw anaondoka na kombe. Sasa hapo itabaki kwa yani hivyo, yani kwamba kombe lile ukizibuliwa, kwa hiyo ndio hivyo. Lakini pia nafikiri pia inachochea pia mtu kugoma dabi. Hiyo pia nafikiri pia inachochea kwa sababu imagine unacharazwa afu mtu anabeba kombe mbele yako. Sasa yani amekupiga wewe.
Na unampa mkono, unajua? Unapewa unampa mkono pale.
Of course lazima upe mkono tena, anapewa medali zake pale, ana celebrate baada ya mechi. Manake inakuwa hamna tena sehemu nyingine ya kufanya hivyo. Mechi ya mwisho kombe linakuwepo, watu wamekuja pale, mwali anakuwa amewekwa.
Pale pale mechi ya mwisho ndio kombe linakuwepo. Kwa sababu si atakuwa bado hakuna mtu aliyetawazwa ubingwa. Maana unaweza ukapewa kombe lako ukiwa bado na mechi ya
Ukiwa bado una mechi, lakini sasa kwa sababu ile ndio inakuwa bado kwa hiyo lazima litue pale, warembo wale wanakuja pale, ukizibuliwa mtu anapewa mbele yako pale na nini, unampa mkono, uvalishwa.
lazima tuwe pale. Zetu zinaonekana. Sema hiyo inauma sana hiyo.
Of course ndugu yangu hata ingekuwa yani kuna muda mwingine mtu unaona bora usicheze tu hiyo mechi. Pote ambayo kanuni sasa.
Sasa kanuni, shida ni kanuni.
Kwa hiyo mwisho wa siku wataenda kucheza na wakikaa vibaya watazibuliwa, kwa sababu sasa kama unawaandalia wachezaji wako mentality ya kuamini mechi haipo, alafu baadaye mechi ikiwepo,
Yaani hatuchezi alafu au kuna maandalizi ya kimya kimya. Unajua imekaa sehemu ya mind game pia.
au yeah.
Nyie mkaona huku hawachezi, kumbe huku ndani wanajinoa kweli kweli.
Sasa vipi kuhusu mashabiki?
Simba pia hiyo wao wataenda.
Make sawa sawa, wewe unasema ni mind game, lakini mashabiki wa Yanga nafikiri wanajulikana nchi hii. Wakishaambiwa jambo wao ni
Wanaweza kaenda maana tiketi zinakuwa kwa upande wote.
kwamba hatuchezi, hatuchezi. Hiyo hatuchezi sasa itaanza kuwa kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku sijui wenyewe wamepanga nini, lakini inauma ukipigwa afu mwenzako anachukua kombe mbele yako. Of course inauma.
Shikilia hayo ya heavyweight_Dula, unampata hivyo kwenye mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook. Wanakuambia inauma unapopigwa Umepokwa kombe na umefungwa na mtani wako. Yaani hii ni vita ya watani wa jadi. Sasa pale uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 15 ndio itakuwa hatima ya kujua nani msimu wa 24-25 atakuwa ndio kinara au ndiye amebeba kombe la msimu. Sio kwa Simba Sports, nafasi ni ya kwake, vivyo pia kwa Young Africans. Mimi kwa hapa naomba niweke nukta, tutafungua ukurasa pale ambapo kutakuwa kuna la kujadili. Asalamu alaykum.